Jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, "Tuambie, mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?" Yesu akajibu akawaambia, "Angalieni mtu asiwadanganye, kwa maana wengi watakuja kwa jina langu wakisema, 'Mimi Kristo,' nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na tetesi za vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya ardhi sehemu mbalimbali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa uchungu. Baba yetu mfalme wa baraka, tunalibariki jina lako. Sema nasi kupitia ujumbe huu, neema yako ikafunuliwe kwa jina la Yesu, amen. Nataka nizungumze somo hili lenye ujumbe unaosema madhara na tahadhari unayopaswa kuchukua na kujiepusha na maisha mabaya ya siku za mwisho. Ndugu zangu, nataka nizungumze kama Yesu alipokaa na wanafunzi wake, kwa lugha nyingine kiroho wanaitwa thenashara, aliyokaa nao, Biblia inasema kwamba pamoja na kuponya mapepo, pamoja na kuwafungua viwete, pamoja na kuwapa neema wote waliokuwa wameonewa, Biblia inasema kwamba aliwaambia siku zinazokuja kabla ya kanisa kunyakuliwa zitakuwa ni siku hatari, na zenyewe zinaitwa ni siku za mwisho, kwa sababu neno siku za mwisho manake ni muda mfupi tu utakaobakia, baadaye kanisa linanyakuliwa. Sasa Yesu hapa anajaribu kuzungumzia habari siku za mwisho. Moja kitu ambacho kimetamkwa pale, anasema kwamba moja, vita vitakuwa mataifa kwa mataifa wanapigana, lakini bado amezungumzia kwamba kutakuwepo na hali la njaa maeneo mbalimbali. Hizi ni moja ya dalili, lakini jambo jingine anasema kwamba na katika kwenye masuala ya kiimani wengi watajitokeza na kusema wao ni Kristo, na haya tumeyaona, wala ambao tunaoweza kufuatilia, wale mliokuwepo Jumapili na Jumatano kama sikosei, nilifika hatua nikasema kwamba zimezuka imani za ajabu nyingi sana ambazo zingine zinadiriki baadhi ya viongozi wake kujiita miungu. Kwa hiyo haya ni matokeo Yesu aliyokuwa akiyazungumza na siku za mwisho. Lakini kwa muktadha wa ujumbe wetu unatupa tahadhari. Siku za mwisho kutakuwepo na makundi mawili tu. Kuna kundi litakalokuwa linatimiza unabii wa kimungu, yani wa kiroho, lakini kuna kundi litakalokuwa linatimiza unabii wa kipepo, wa kishetani. Na haya kwa sasa tunayaona. Wale waliokuwepo Jumatano nilifika hapa nikasema kwamba hali ya nje sasa tunaiona, vita tunavisikia, si mnaelewa kinachoendelea kule kule Ukraine, si ndio? Mnaelewa kinachoendelea.
Ndio, hayo ni maisha ya nje, yaani kutakuwepo na vita na Umoja wa Mataifa wakati mwingine wanakuja wanajaribu kusuluhisha. Kwa mfano, rais wa tatu katika nchi yetu hii ya Tanzania, hayati Benjamin William Mkapa, alikuwa ni mshauri mpaka Mungu anamchukua. Alikuwa ni mshauri katika vile vita vya Kongo. Wakati vita vikitokea watu wanauana sana, anasema jamani, hebu njooni mtushauri. Anaenda, na alikuwa amepata hekima kubwa sana. Ndio maana kifo chake wenzetu kule Kongo walisema sasa tunafanyaje? Lakini ni kitu ambacho naweza nikasema kwamba vita vyenyewe vipo. Sasa nikasema kwamba kuna vita hivyo ninaweza nikaviita vya nje, lakini kuna vita vya ndani. Vita vya ndani tunapewa unabii na Mtume Paulo katika kile kitabu cha Timotheo wa kwanza, kile kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3, Timotheo wa kwanza samani sura ya 4, neno la Mungu linasema hivi. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Basi Roho anena waziwazi kwamba nyakati za mwisho wengi wataikana imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Mtume Paulo anajaribu kumwambia Timotheo, na miongoni mwa watu waliokuwa mwanana kwa matumizi ya kiroho alikuwa ni mtumishi wa Mungu huyu Timotheo. Kwa hiyo Paulo akamwambia kwamba Roho asema wazi, yaani ameyaweka bayana kwamba siku za mwisho zitakuwa ni siku za hatari, na wengi walio wa imani hii, yaani hii ambayo Paulo alikuwa ameibeba ya Kristo Yesu, watajitenga nayo na wataanza kusikiliza roho za nani? Za mashetani. Unaposoma hiyo Biblia unaweza ukafikiri kama sio Biblia yako, ni Biblia yako kabisa, lakini ni ngumu kugundua roho za mashetani ni roho gani. Na leo sasa, ili tuweze kuziona hizo roho za mashetani, tuliziorodhesha. Na kitabu kinachozungumzia roho za mashetani zitaendelea kuonekana kanisani, sio sasa kwa mataifa kama Yesu alivyokuwa anasema mataifa yatapigana na nini. Hapana, kanisani sasa zitaanza kuzaliwa. Kwa lugha nyingine, mtu aliyemwamini Yesu, mtu aliyebatizwa, mtu aliyepata neema ya kujazwa na Roho Mtakatifu, mtu aliyepata neema ya kuijua kweli ya Mungu, shetani ataingia na atamjaza hayo maarifa ya kipepo. Na nataka niwaambie katika hili, na ndio maana ujumbe unasema kwamba tahadhari zinazotakiwa kuchukuliwa ili mimi na wewe tuliokusudiwa na Mungu tusije tukapotea. Katika kile kitabu sasa tuone, tuliorodhesha tukaona kama 18 hizo dalili ambazo ndani ya kanisa la Mungu shetani atakuwa anapandikiza hayo. Timotheo wa pili 3, Timotheo wa pili 3, Timotheo wa pili 3, tutaanza ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Naomba nisome. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, Penda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, walio na utauwa wa nje, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Kwa maana katika hao wako wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za kila namna, wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani, lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile na upumbavu wao hao waliokuwa dhahiri. Ndugu zangu, hapo sasa kinachozungumzwa, moja ya vitu ambavyo linaweza likateswa na likajiingiza kwenye kutimiza unabii mbaya. Kuna mtu alikuwa ameorodhesha hizo. Kuna mtu alikuwa ameorodhesha. Okay, tuanze kuisema ya kwanza. Tulisema nini? Naomba tuseme kwa sauti, na kama itashindikana maiki moja basi itembee, ili angalau tupate mtu ambaye alikuwa ameandika. Na mimi hapa nimeziorodhesha, lakini natamani kila mmoja aelewe. Ya kwanza tulisema nini? Ya kwanza, siku za mwisho watu watajipenda wenyewe. Ya pili tulisemaje? Kupenda fedha. Tunazungumzia mambo ya ndani, sio ya nje, kama Yesu alivyosema dalili za nje. Dalili za nje tayari njaa tunazo zinaonekana, vyakula vinapanda bei, kuna maeneo kabisa wanakufa kwa njaa. Lakini pia dalili za nje pia zingine, watu kupigana tunaona. Kwa hiyo hizi ni dalili za ndani ya kanisa. Ya tatu, watu watakuwa wenye tabia ya kujisifu. Ya nne, wenye kiburi. Ya tano, hiyo ilikuwa na mapacha. Tulisema iwe na mapacha. Ya tano inasema ya tano,
Wasiotii wa kwao. Ilikuwa ni pacha. Tukaandika wasiotii wa kwao.
Ya sita,
Wasio na
ya sita,
Wasio na shukrani.
Ya saba, ya nane, ya tisa, wasiotaka kufanya suluhu. Ya 10, wasingiziaji. Ya 11, wasiojizuia. Ya 12, wakali. Ya 13, wasiopenda mema. Nyingine ya ngapi ya wasaliti? 15, wakali, wakaidi. Ya 17, 16.
Yeah.
Ehe.
Wenye
Wenye kujivuna. Nyingine,
Wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu.
nyingine,
Wenye mfano wa utaua lakini wameukana nguvu zake.
hiyo ni ya ngapi?
18.
Ambayo ndiyo ya mwisho. Sasa nataka sasa kwa marejeo kidogo, nataka niwaambie siku za mwisho, moja ya madhara yanayozungumzwa ndani ya kanisa pamoja na mpinga Kristo. Kwa mfano, moja ya kitu ambacho siku za mwisho ni cha hatari. Tuanze na hiyo moja. Ya kwanza inasemaje?
Wenye kujipenda wenyewe.
Wenye kujipenda wenyewe. Katika Biblia kuna mambo makuu yamezungumzwa hasa kwenye upendo. Ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako, sawa eh? Lakini ya pili, mpende jirani yako. Nakumbuka na Roho Mtakatifu ananikumbusha, kuna siku nilifundisha umuhimu wa huu msalaba. Mahusiano yako na Mungu yanatakiwa kwanza yawe makubwa na ni marefu, si ndio eh? Ya kwanza, hupaswi kujipenda wewe mwenyewe, inatakiwa umpende nani? Mungu. Lakini cha pili, hii msalaba anasema ukishampenda Mungu unarudi sasa kwa jirani yako, kwa binadamu wenzako. Sasa anaposema kwamba watakuwa watu wenye kujipenda wenyewe, neno kujipenda wenyewe ni kuondoa, ni kufuta uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Naomba tusikilizane. Kujipenda, na ninarudia tena kusema kwa sababu siku za mwisho, pamoja tumesoma kile kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4. Biblia inasema kwamba hizo siku zitakuwa ni siku za nini? Za hatari. Wengi watasikiliza roho za mashetani. Nataka nizungumze wazi. Kuna maisha ya watu siku za mwisho yataharibika, lakini mbaya zaidi wataendelea kuitwa Wakristo. Sijui tunaelewana eh? Mbaya. Siku moja mtumishi wa Mungu nilimsikiliza, na hata wewe yawezekana kuna siku ulimsikiliza. Anaitwa Mgogo, si yule mwimbaji, yule mhubiri. Alikuwa na ujumbe aliokuwa anasema kwamba mara nyingi kanisa limeshindwa kutembea na viwango kwa sababu tunaangalia kuna watu wamepotea nje, tunashindwa kwenda kuwatafuta kwa sababu kuna watu waliingia ndani wakapotelea ndani. Halafu sasa tunapoanza kuwatafuta waliopotea, na yeye aliyepotea anamtafuta aliyepotea. Kuna watu wako ndani ya kanisa wamepotea, lakini hana ule ufahamu wa kusema kwamba mimi nimepotea. Mkianza kusema jamani, hebu tuwatafute waliopotea, naye anasema kabisa tuwatafuteni, maana kabisa tutadaiwa. Kumbe miongoni mwa mtu aliyepotea na yeye akiwa amepotea. Ziara yangu ya kwanza ya kutafuta maisha, nilipoamua kutoka pale kijijini nilipokuwepo nikaenda mjini. Baada ya kutoka pale mjini, mji wangu wa kwanza wa makimbilio wa kibiashara ulikuwa ni Mwanza. Nimeenda Mwanza, sina ndugu, sina mtu yoyote, mimi tu na kabegi kangu na shuka na viatu humo. Sasa nilipofika pale stendi nikakaa, sina mtu yoyote. Sasa baadaye nikasema acha nitembee niende tu sehemu yoyote, kwa sababu siwezi nikasema kwamba nimepotea, kwani kule nakoenda sikujui, na hapa nilipokuja pia si, yani ni kama tu yani siku, yani kuna watu wanaishi hivyo, na ni kweli. Nilitoka pale baadaye nikakutana na ndugu nikamuulizia, hivi hapa Sehemu ya Nyakato huwa ni wapi? Wanasemaga, wanasema nenda tu hivi, lakini usipite hivi ukaja ukapotea. Nikasema hata huko nakouliza sikujui. Kwa hata unaponionyesha sikujui. Kwa hiyo nikienda sitapotea, maana anayepotea ni yule anayejua anakoenda. Mimi sijui, kwa hiyo sitapotea, wewe nionyeshe tu. Ninachotaka kuzungumza maana yangu ni hii. Hizi aina 18 kanisa litaishi na litaendelea kumsifu Mungu, litaendelea kumwabudu Mungu likiwa na kujipenda lenyewe. Kwa haya ni madhara ya kwanza. Nataka nizungumze ili ionekane sijipendi mwenyewe. Kwanza nimpende Mungu. Nitampendaje Mungu? Eti wenye kujipenda wenyewe. Kwa nini amesema hivyo? Hawatakuwa na Mungu ndani yao, lakini watajipenda wenyewe. Neno kujipenda mwenyewe, ukaondoa kumpenda Mungu, ukaondoa kuwapenda wanadamu, tafsiri yake ni hii: kwenye maisha yako hautakuwa na nafasi ya Mungu kama Baba. Umeona sasa? Kwa sababu upendo wa kwanza kwetu kwa Mungu uko kwenye mambo mangapi? Mangapi? La kwanza, hapana. Jambo la kwanza kumpenda Mungu, kwanza kinachodhihirika ni ibada. Acha nikwambie, wote wanaomfuata shetani na matendo yake hawezi wakayafanya matendo yake kama hawana mahusiano ya ibada. Nakumbuka miaka ya nyuma kuna majambazi walikamatwa kule nyumbani. Walipokamatwa, kabla ya kuteswa, kabla ya kufanyiwa kitendo cha mauaji, maana waliuliwa pale pale na wananchi wenye hasira kali. Waliulizwa, mna muda gani huwa mnafanya huu wizi? Wakasema kwamba tuna muda mrefu sana, na kabla hatujaufanya huu wizi tuna mganga wetu, tuna pete zetu. Tukienda kule tunaweza tukafanya tukio watu wasituone na tumefanikiwa sana. Kwa hiyo hatuingii kwenye tukio kama hatuna mahusiano ya nani? Ya mganga wetu. Watu wa duniani na Waswahili walisema kwamba za mwizi 40, lakini aliyesema nafikiri alifanya utafiti, hatuwezi kusema kwamba ulikuwa ni mdogo kwa mazingira yake, lakini sasa hivi wezi anaanza kuiba akiwa darasa la kwanza, na baada ya kufikia anaweza wakati mwingine akaanza kuiba akiwa darasa la kwanza mpaka anakuwa babu anaiba. Siku 40 zinakuwa hazijatimia. Kwa hiyo na wao wana wakati mwingine zinaweza zikaongezeka kulingana na Mungu wao, vile maelekezo ambavyo yanavyofanyaje, wanavyokuwa wakipewa. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza, upendo wako na Mungu kwanza ni ibada. Ni ibada. Ukikuta Mkristo hana maisha ya ibada, ni ngumu kumpenda Mungu. Sijui tunaelewana watoto wa Mungu. Wakati Mungu anasema kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, anamaanisha moyo ni nini? Moyo ni kiungo kilichobeba mbadala wa tumbo. Moyo huwa kinatamani kula chakula ambayo ni ndilo neno la Mungu. Mnakumbuka wakati Yesu anajaribiwa? Mnakumbuka eh? Ningetamani tusikie wote. Mnakumbuka eh? Alisemaje? Mtu hataishi kwa nini? Kwa mkate tu. Alikuwa anamaanisha kwamba mwanadamu ana matumbo mawili. Kuna tumbo la kimwili, lakini pia kuna tumbo la kiroho. Upendo wa Mungu hautokani kwenye tumbo la kimwili, unatokana na upendo wa tumbo la kiroho. Manake roho ukishailisha neno ibada,
Automatically unakuwa na antena za wewe na Mungu wako wakati wowote.
Amen.
Umeshanielewa sasa, mtoto wa Mungu?
Amen.
Umeshanielewa? Yoyote asiye na ibada hana upendo kwa Mungu. Ngoja nikwambie, unaweza usinielewe, lakini ukweli ni huu. Yesu wakati anazungumza na Wayahudi, nikupe kitabu hicho chote kisome, kitabu cha Injili ya Yohana, akasema hivi, kuna magurupu tunaambiwa walikuwepo watu wanaoitwa Mafarisayo, Masadukayo, Mazelote na wengine wengine. Yesu alipokuja pale akiwa na neno la Mungu ili alihamishe kwenye maisha yake alipeleke kwao, walikataa. Lakini walikuwa na imani. Umeshanielewa mtoto wa Mungu?
Amen.
Walikuwa na nini?
Na imani.
Walikuwa na imani ya huyo Mungu, lakini sasa hawakuwa na connection. Connection maana yake muunganiko. Kwa sababu Mungu hayupo kwenye karatasi, kwenye Biblia hii, yuko kwenye moyo.
Amen.
Ndio maana wana wa Israeli, Biblia inasema kwamba walipewa hili andiko kwa kipindi hicho, liliwekwa kwenye mawe, liliandikwa kwenye mawe, baadaye likaja likaondolewa kwenye mawe likawekwa kwenye ngozi, baadaye likaondolewa kwenye ngozi likawekwa kwenye karatasi hii. Sasa na sasa hivi limeshatoka kwenye karatasi, pamoja na kwamba tunayo, liko kwenye kompyuta, liko kwenye laptop. Sisi tunaelewana? Lakini Musa akasema kwamba halitakiwi likae kwenye nini? Kwenye karatasi, halitakiwi likae kwenye laptop, linatakiwa likae kwenye moyo wa nini? Wa nyama. Biblia inazungumza hivyo. Kwa hiyo watu hawa hawakuwa na ibada, mahusiano yao na Mungu hayakuwepo. Hebu ngoja niwaulize neno hili. Ukiwa na mahusiano ya wewe na Mungu, automatically unakuwa mkoma wa vitu vibaya. Hebu ngoja niwaulize. Nilitoa mfano Jumatano nikasema hivi, kuna tukio limetokea hapa hapa Tanzania katika mkoa wa wapi? Wa Geita. Mama mmoja amemzaa mtoto wake, halafu baada ya kumzaa amekuwa kidogo, akamchinja, akampika kuwa supu kwenye nini? Kwenye safuria. Tunaelewana eh? Hivi nikuulize, huyu mtu angekuwa na mahusiano na Mungu angefanya hicho kitendo eh?
Hapana. Hapana.
Angefanya hicho kitendo?
Hapana.
Na bahati nzuri jina lake linaelezea alikuwa ni Mkristo. Baadaye vyombo vya usalama vimemkamata vikampeleka kwanza, hata jamii ilikuwa inashangaa, huyu mama yani hatujawahi kumuona, yani Jumapili utamuwahi ni mwepesi sana, anaenda misa ya kwanza, anasali, akishamaliza huyo anaendelea na shughuli zake, lakini tunashangaa kitu gani kilichompata. Ninachotaka kuzungumza ni hicho. Lakini kaja ikaonekana kwamba alipokuja kupimwa ikaonekana ana tatizo la afya ya akili.
Yeah.
Umeona? Kwa nini? Afya ya akili ilichukua nafasi kubwa sana kuwa na mahusiano na yeye tofauti na afya ya kiroho ya Mungu. Tafsiri yake ni nini? Ukipungukiwa na ibada, kuna vitu utavifanya na kwako vitakuwa ni vizuri. Kwa sababu huyu mama amekutwa anadeki, madamu yametapakaa pale, akasema, ha, bwana fulani, bwana mwanangu nimempika supu. Sijui unanielewa. Ni kitu ambacho huyu mtu hashtuki. Ni kitu ambacho mtu huyu afanyaje? Hashtuki. Kwa nini? Mwenye Mungu lazima ashtuke. Kwa hiyo ukikosa ibada, waimbaji mnakumbuka mlituimbisha za nanili nyimbo ya wokovu namba 340 ngapi? Na 9.
Ule ubeti wa mwisho unasema hivi, ukiwa Mkristo kweli, kuna mambo mangapi hapo? Utaishi katika Kristo, kufa kwako ni faida. Ukiwa Mkristo kweli. Kwa nini alitumia neno kweli? Kuna Mkristo sio kweli. Kwa hiyo Mkristo ambaye sio kweli atakuja kutimiza hili la kwanza, atajipenda mwenyewe. Kuna wakati mambo ya Mungu kwake yatakuwa ni mzigo. Na kwa sababu gani atakuwa ni mzigo? Kuna huku nyuma atakuwa anasikiliza mafundisho mengine, hayo yanaitwa automatically ni mafundisho ya nini? Ya mashetani. Pointi ya pili anasemaje? Wenye kupenda Wenye kupenda Jamani, hebu niwaulize labda mfano, kitu gani cha msingi sana duniani kuliko vyote?
Fedha. Fedha.
Ukiomba kwa Mungu akupe. Kitu gani cha msingi ambacho unakiona ni cha muhimu sana?
Pesa.
Ni pesa, eh? Ah, nashukuru sana. Kwa nini Mungu alisema kwamba watu hawa watapenda pesa? Watu wengi kwenye neno la Mungu, hebu tuangalie. Kuna mtu mmoja anaitwa Ibrahimu. Yeye hakupenda pesa. Maandiko yanasema alimpenda nani? Isaka. Mungu ikabidi ajitokeze kwa kumtaka Isaka. Kanisa la leo naweza nikawaambia, Mungu anaposema watu watakuwa wenye kupenda pesa ni mapana. Hakuna mtu anayechukia fedha, kwa sababu katika neno la Mungu Biblia inasemaje? Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Hebu tuwe na utamaduni wa kuzungumza. Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Eh? Ya Bwana Andrea. Ya Bwana nani? Alfani. Ya Bwana
Mungu.
Sasa kama fedha ni ya Bwana Mungu na wewe ni wa Bwana Mungu, chenye uwezo kati ya wewe na fedha ni kipi? Eh? Eh? Narudia tena. Kama fedha na dhahabu ni mali ya Bwana na wewe ni wa nani?
Wa Bwana.
Tukijumulisha wewe, fedha na Mungu, kipi chenye nguvu? Mungu. Unashuku ukiwa sahihi kweli? Eh? Sijalikataa jibu lako, lakini mimi nashtuka. Nashtuka. Kwa nini nashtuka? Unajibu kirahisi sana, nje haijawezekana unavyojibu. Nimesema wewe na fedha na chochote ulichonacho na Mungu, nani mwenye nguvu? Ni Mungu kwenye kuamua. Eh?
Mungu.
Kwa nini Mungu alisema kwamba usipende fedha? Sidhani hata mimi akitokea mtu akasema ambaye anachukia pesa anyoshe mkono. Mimi si unaona nazungumza hivi, nitashusha. Pesa ninaipenda, lakini kiwango cha kuipenda pesa kipo kwenye mahusiano ya mimi na Mungu, niitumiaje hiyo pesa? Kwa hiyo aliposema kwamba wenye kuipenda, maana yake ni nini? Maisha yake yatakuwa kama ya huyu kijana aliyekutwa, aliyemfuata Bwana Yesu akasema, Bwana, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Mungu aliona nini mle ndani kwa kijana?
Aliona kuna kupenda fedha.
Eh? Aliona nini?
Aliona
Kuna watu yawezekana kweli mlikuwa mmekesha, kuna watu wanasinzia, lakini ningetamani ruhusu tu usinzie macho, lakini masikio yao wazi, kwa sababu nikiuliza swali utanijibu, si ndio? Nachotaka kusema hivi, Yesu aliona nini kwa huyu kijana? Anasema kwamba kijana akasema, Yesu, yote haya nimeyafanya. Lakini Yesu alichokiangalia akasema kwamba ibada ya huyu ndugu inaonekana machoni pa dini iko salama, lakini mimi ninayeangalia roho iko kwenye mali.
Kwenye nini? Kwenye mali. Mungu anasema hivi, akasema umefanya kitu kizuri sana, amri zote hizo umezikamata, lakini umepungukiwa na kitu kimoja. Moyo wako umebeba vitu, umening'iniza vitu. Akasema vyote ulivyo navyo, yani kana kwamba Mungu alimmilikisha kabisa, lakini vile vilikuwa ni vya Bwana. Biblia inasema kwamba akamwambia vyote ulivyo navyo nenda ukaviuze, halafu uje unifanyaje? Unifate. Hivi tuulizane mimi na wewe, hiyo kazi ikija leo Yesu akaitaka hivyo, tunaweza tukafanya chochote tulicho nacho, eh? Eti ikatokezea chochote ulicho nacho ukaviuze, halafu umfuate Mungu, inawezekana? Eh? Jamani, si tunaulizana ndugu zangu, imani sio utalii. Imani ni kitu halisi. Sijui tunaelewana? Imani ni kitu halisi ambacho katika ulimwengu wa roho ni cha thamani. Kwa neno kupenda sio tu kwamba umeimiliki, unaitumiaje hiyo fedha? Shida iko hapo. Mungu hana shida kunipa pesa, ila ndipo yanaweza kaleta ugomvi. Wale wataalamu wa uchumi huwa wanasema kipaumbele chako kwenye hiyo fedha ni nini? Kipaumbele kinaweza kikaonyesha upendo wako zaidi kuliko Mungu. Haujanielewa? Acha nikwambie hivi. Biblia wakati inajaribu kumzungumzia Ibrahimu katika Mwanzo 22, kabla Mungu hajampa, alifika hatua, kabla Mungu hajampa Ibrahimu yule mtoto, alifika hatua akasema kwamba sasa Mungu, mimi tayari nazeeka na mimi nataka nifanyaje? Kuna muda wa kuondoka, utajiri wangu wote huu utakaa kwa nani? Si unipe mtoto alafu nimrithishe kama ilivyokuwa desturi ya Wayahudi. Yaani ilikuwa ni ngumu sana mali ya mwenye nyumba aondoke kabla hajamkabidhi mtu atakayeisimamia, na ilikuwa ni ngumu sana Ishmaeli kufanyaje? Kupewa. Akasema hapana, nitakupa mtoto atakayetoka kwenye kiuno chako ndio atakaye miliki huo urithi. Biblia inasema kwamba alipompata tu baada ya kuwa na miaka, wataalamu wa kwenye Biblia wanasema, wa historia wanasema Ishmaeli nani, Isaka wakati anajaribiwa pale kama miaka 12, 13, 14. Wakati huo huo tayari anajua sasa huyu mtoto namwachia huu urithi. Biblia inazungumza, Mungu akamtokea akamwambia nipe. Alikuwa na uwezo wa kusema hapana, si tulikubaliana kwamba unanipa alafu nimwachie nini? Mungu alikuwa anaangalia, je, kwenye moyo huo huo anaozungumza, je, niko mimi nimejaa kwa Isaka au ni Isaka amejaa au ni mimi? Biblia inazungumza, ukisoma ule mstari wa 17, Mwanzo ile 22, 17. Kuna mtu atakuwa amefika 22:17, kama sijakosea, 22:17. 22:15. Kuna mtu amefika?
Amen.
Inasemaje?
Malaika wa Bwana.
Soma kwa kama una mic.
Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu
Akamwita Ibrahimu mara ya ngapi? Sawa.
mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana,
Ehe. Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana. Huyo ni malaika. Ehe.
kwa kuwa umetenda neno hili,
Kwa kuwa umetenda neno hili.
wala hukunizuilia mwanao.
Sasa hebu chukua kale ka pointi, wala hukunizuilia. Maana yake ni nini? Mahusiano ya kiroho pale Mungu alikuwa anamwangalia Ibrahimu na uzito wa sadaka aliyokuwa amempa Mungu kama mtoto. Anasema wala hukunizuilia. Maana yake ni nini? Unaweza ukampenda Mungu lakini ukawa umemzuia vitu vyake. Hebu tumwangalie Paulo. Kama mnafikiri natania.
Paulo anasemaje Warumi 12:1?
Basi ndugu zangu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai ya kumpendeza Mungu.
Tusome.
Basi ndugu zangu,
Ehe.
basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu,
Basi ndugu zangu, ninawasihi kwa huruma zake Mungu.
itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai.
Hebu tuulizane. Mtu anaposema toa anamaanisha nini? Anaposema toa anamaanisha nini? Jamani, sisi ni Waswahili. Eh?
Punguza, punguza, punguza,
Anamaanisha nini? Toa. Eh? Anamaanisha?
punguza, punguza.
Kile unachomiliki ukitoe kumiliki mwingine, yaani kwenye mikono ya mwingine.
Eh. Okay. Hii neno kutoa inaweza ikawa na matukio mawili. Kuna kutoa kwa hiari na kuna kutoa kwa lazima. Hebu niwaulize, wangapi tumeshawahi kupita kwenye mitaa vibaka wakatoa sasa hivi na kumaliza sasa hivi? Kuna mtu kashawahi kufanyiwa hivyo? Hebu nione mkono. Eh? Naona vidole. Eh? Haya. Alikwambia toa. Hebu sema, alikwambiaje? Na nataka utoe nini?
Kabisa. Kwanza kabisa, kwanza walihakikisha kwanza niko chini ya ulinzi, sijiwezi kuwa kwa lolote. Alafu kingine wakaniambia kwa usalama wako toa kile ulicho nacho mwenyewe, kabla ya kufanya chochote, toa kile ulicho nacho, yaani kwa lazima bila kupenda. Kabla sijatoa maana yake hapo najiwekaweka sawa, tayari mikono ishazama mfukoni, wao wenyewe ishazama mfukoni, nikawekewa bapa la panga kwanza hapo, nikatulia kwanza,
Sasa naomba unielewe.
basi mimi sikuwa na kitu.
Asante sana. Ulichokizungumza ni sahihi na ni kweli. Sasa swali langu, Paulo anatumia njia hiyo. Warumi 12:1. Anatumia njia hiyo. Eh? Anatumia njia? Okay, Mwanzo 22:15. Mungu anatumia hiyo njia. Eh? Kwa nini? Paulo anasema nawasihi, kwa lugha nyingine nawaomba, niko chini ya miguu yenu kwa hiari, itoeni iwe nini? Maana anapozungumza kutoa anamaanisha ni nini? Anaingia kwenye maisha ya ndani, kwenye kiini cha wewe, kwenye kitovu cha kiroho, alafu anaunganisha na mahusiano yako na Mungu. Anataka utoe kwa hiari, sio kwa kulazimishwa. Neno upendo inayozungumzwa hapo kwamba utatoa kwa hiari. Ndiyo tunapoambiwa hapo kwamba anasema Ibrahimu akamwambia, malaika akamwambia, kwa sababu haukunizuilia. Inanilazimu sasa nishuke huko. Mungu kana kwamba hajui. Mwanzo 3, hebu soma ili uelewe. Mstari wa 9.
Inasema hivi: Bwana Mungu
Ehe. Ehe.
akamwita Adamu
Akamwita Adamu, Bwana Mungu uko wapi?
akamwambia, uko wapi?
Ehe.
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Akasema. Ehe. Ehe. Okay, hebu ngoja nikuulize. Ameogopa. Si ndio? Ameogopa. Kwa sababu alikuwa na kiburi. Anatafuta nini? Anayeogopa alafu ana kiburi huwa anatafuta nini? Msaada. Hebu ngoja nikuulize. Kuna mtu mmoja tutaangalia. Hebu sema Petro. Wakati wakiwa na Bwana Yesu anaona zoruba, alijificha. Alisemaje?
Nazama.
Aliogopa, akasema pamoja na kuogopa sijifichi, namwamsha Yesu, tunaangamia, tunaangamia, tunaangamia. Hapa Adamu anafanya hivyo, anajificha.
Acha nikwambie, unaweza ukawa na kiburi kikakutafuna kama simanzi pole pole, kama sisimizi wale. Mtu mmoja alinipa picha hivi akasema kwamba unamjua tembo? Nikasema ndio. Tembo anaweza akaua kitu kikubwa, lakini tembo pia anauliwa na kitu kidogo sana. Nikamuuliza kitu gani hicho? Akasema tembo wengi walioshindikana huwa wanauliwa na sisimizi. Unaweza ukakubali hilo? Sisimizi. Yaani imefika hatua amepiga ile risasi limedunda limefanyaje? Sisimizi. Sasa anasema hivi, sisimizi akiingia kwenye ule mkonga alafu akawa anang'ata. Anachokifanya tembo, anatafuta mti, anaenda pale, alafu anaupiga. Kenyewe kako pale pale kanakula mpaka anajiua mwenyewe. Yaani wanasema hivyo, tembo anauliwa na nini? Na sisimizi. Kenyewe kanakaa kwenye mkonga. Anakiba ile ni mkonga, mwishoni anajiua mwenyewe. Ninachotaka kuzungumza ni nini? Dhambi inapoingia kiasi kwamba unalisikia neno la Mungu unaliona ni la kawaida, ni kiburi cha hali ya juu. Acha niwaambie hivi. Jumatatu tulikuwa kwenye maombi ya kichungaji Zanzibar, wachungaji wote wa Zanzibar. Mtumishi mmoja tukiwa katika maombi, nguvu za Mungu zikashuka juu yake. Pamoja na mahitaji tuliyokuwa tunayo. Ikaja neno la kinabii kasema kwamba automatically asilimia kubwa kanisa limefungwa kwenye mikono ya shetani bila kujua. Akasema, na hiki ni kitu ambacho kimezoeleka kabisa na wala hakina mafundisho ya kina na kanisa linapoteza. Akasema hivi, wakati masaa ya kukubaliana kukutana kwenye ibada yana nguvu za Mungu kuliko tunavyofikiri. Akasema shetani anachokifanya ili zile nguvu zipungue, anachokifanya anawafanya watu waje muda ambao malaika tayari wa neema ameshaondoka. Akasema Wakristo kuchelewa ni fashion. Lakini Matendo ya Mitume Biblia inazungumza kwamba walipokuwa wamekubaliana kukutana kwenye saa ya kusali, saa ile ile walikutana pale, haijalishi mtu anatoka wapi. Lakini bado pia nazungumza kwamba akasema kwamba madhara tunayoyaona katika Matendo ya Mitume, dhambi ya kiburi ilikuwa imeshaingia kwenye wizi wa kuto kufanya mapenzi ya Mungu, wakaingia wakaiba mpaka muda wa Mungu. Biblia inasema kwamba mwanaume alikufa baada ya masaa mangapi mwanamke akaja naye? Imagine alichelewa masaa mangapi kanisani? Sasa hebu mwangalie jirani yako alafu useme kwamba je, kama umechelewa huna kiburi? Kwa mujibu wa somo. Amesemaje? Halafu hakuna dhambi inayotubiwa kama ya kuchelewa. Hakuna. Yaani mtu kuchelewa anaona ni kitu kizuri chenye heshima mbele za kanisa. Kwa kiburi kina mambo mengi. Huyu mchungaji akafika hatua akasema kwamba Mungu anasema nifundisheni kanisa litoke kwenye kiburi hicho. Somo la ibada kuwahi ni kama vile mtu anapopelekwa ICU na ambulance. Akichelewa, ndio maana lile gari limewekewa nini? Kipaza sauti.
Awe ni mheshimiwa yuko pale, natakiwa afanyaje? Apite, halafu mgonjwa afanyaje? Akichelewa nini kinachotokea? Wengi tumekufa kiroho. Wengi tumekufa kiroho. Na haya mambo najua yalianza kufanyaje? Yaani kidogo kidogo tu yanatoka tu kidogo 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 kidogo. Ilifika hapa hata wanaokujaga Jumatano hapa tukiwa wawili. Mimi nakumbuka wakati mwingine naokoka tukiwa watu 7, 8, 9, naambia katibu, hebu imba wimbo tukute. Yaani tunakuwa na ule wimbo sasa, ule sio wa kumshusha Mungu, ni kama taarabu. Tuwasubirie tukiwa tunaimba nyimbo. Sijajua kama maeneo yenu, yaani kwetu ilikuwa ni hivyo. Yaani watu wamechelewa. Yaani saa 3 kabisa tunatakiwa ianze ibada, lakini watu kama 4 5. Hebu jamani, wenzetu leo wamechelewa, kwa hiyo hebu simameni tuimbe, watukute tunaimba, alafu akishakuwa wengi wengi ndio tunaanza nini? Ilikuwa ni kwetu tuko eh. Nikawaambia huu ni ushamba wa kiroho. Mungu anasema walipo na mimi nipo. Sasa mkiwa wawili mkafungua lango, ibada inafunguliwa. Halafu na kadri ilivyofanyika hivyo, wakawa wanatengenezwa sasa wachelewaji wa mzee wa kanisa hajafika, tutaanzaje ibada sasa? Eh? Watu wanaimba, wengine mpaka sasa wanasema wimbo gani? Paulo na Sila waliomba. Yaani nyimbo sasa zinakuja tu ambazo si mnataka tu tutufurahishane sasa. Kwa nini? Hata nyimbo zinakuwa ni zile sasa za kuvuta muda, kuvuta muda. Sasa hivi kiburi, nachotaka kuzungumza hapo, kanisa likibeba kiburi halitakuwa na maendeleo moja kiroho. Unajua maendeleo ya kanisa haliko kumiliki majengo, haliko kwanza maendeleo ya kanisa liko kwenye kumiliki nguvu za nani? Za Mungu. Halafu ikisha miliki nguvu za Mungu linaanza sasa kufanyaje? Kupigana na haya mambo 18 tuliyoyaona kanisani. Kuna kijana mmoja nafikiri alikuwa mzee nani, mzee Yakobo. Alikuwa na kiburi cha hali ya juu sana. Siku moja nikamwambia, mtumishi wa Mungu, kwa kiburi hiki meza ya Bwana nikiwa nashirikisha mimi, sitaki nikuone kabisa. Meza ya nani? Ya Bwana. Kwa sababu miongoni mwa watu ambao hawatauona ufalme wa Mungu ni wenye viburi. Na alikuwa ni mtu fulani kwenye kwaya, baada ya ibada akaondoka, nikaendelea kikao kule. Eti mchungaji amenizuia meza ya Bwana nisiwe. Sina haja, kwanza amenisaidia, ikiisha tu ibada na wahi kazini. Unaona maisha ya mwenye kiburi? Eh? Na mimi nikasema, okay, kumbe alikuwa anasubiria wakati mwingine, kumbe ni muda tu. Nikasema basi sawa. Ameondoka hapo, bahati nzuri nikampigia simu mchungaji wake kule, akasema bwana, kijana wako bwana nimemsaidia 1 2 3. Amesema tunamjua huyo ni kiburi. Unajua kiburi cha nani? Bibi yake anatutesa sisi hapa. Kwa hiyo mchukulie tu. Nikamwambia mimi sichukuliaje. Mchukulie tu. Nikasema meza ya Bwana ataishiriki. Kweli kwa neema ya Mungu akatengeneza mazingira, akaanza kuambia na wengine pale hivi na hivi na hivi. Nikamwambia kama mmechukua kiburi cha huyu ndugu, mtatafuta meza yenu nje nao na hili kanisa. Umeshawahi kujiuliza kiburi cha Kaini? Anamwambia mpaka Mungu, hivi mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Imagine bosi wako wa kazini, kweli unaweza kumjibu hili swali? Eh? Yule bosi ambaye kabisa unajua kabisa kwamba ni Mungu amenipa na nataka baraka, nalisha familia yangu. Unaweza kumjibu hivyo? Hivi mimi kweli ndio umeniweka kuwa? Unaona Kiburi kilichokuwa kimemea. Na Mungu akasema hivi, mimi umenijibu hivi kwa jeuri hivi. Sasa sikiliza. Mwishoni mwenye kiburi anaanza kusema sasa umenipa adhabu kubwa, yamenikulia. Sasa hivi mtu anapewa adhabu au anajipa adhabu? Automatically kutoka kwenye neema ya Mungu tayari. Kilichotokea ni nini? Huyo ndugu nikamwambia meza ya Bwana hautaiona. Baadaye kweli akaondoka, akatengeneza wengine wenye kiburi, na wao wakafika hatua ikasema kwamba huwezi ukaishi na Mungu kama hili tukio yaani kuna watu wamo makanisani watatimiza matukio mabaya. Mfano watasalitiana. Sipo hapo imeandikwa. Mbona? Mtu anayetimiza neema na mazingira ya uovu watatumia nafasi ya kusalitiana. Wanataka niwaambie watoto wa Mungu, haya tuyaepuke. Ujumbe wetu unasemaje? Unasema hivi, madhara na tahadhari unayopaswa kuchukua na kujiepusha na maisha mabaya ya siku za mwisho. Wengi watajitenga na imani. Nataka niishie kwenye eneo la kiburi kwa sababu kwenye kiburi ndo mama wote. Mwenye kiburi huwezi kumfundisha, ila mwenye kiburi ndo anapenda kufundisha. Sio, umenielewa eh? Halafu na kiburi nilikuwa najaribu kuangalia, yani kipo tu hivyo. Sasa hata shetani aliyetumwa alikuwa ni nani? Lakini kuna wengine walipewa hiyo roho. Automatically tunaambiwa kwamba theluthi tatu wa malaika wakamfuata. Hawa ndio wanaoitwa mizimu ya babu. Huyu bwana yani ana mapepo ya ukoo. Ndio hayo. Ndugu zangu, nataka niwaambie, tuishie kwenye haya mambo mangapi? La nne. Tuishie kwenye hilo jambo. Mengine hayo tutaenda nayo polepole. Ninachotaka kuzungumza, kanisa la Mungu tuchukue tahadhari. Sasa hivi matukio ni ya ajabu sana, mengine yanafanyika makanisani kabisa. Acha nikwambie, mtu wa media hii naomba usirushe, nataka tu nizungumze hivi. Nikiwa Handeni Tanga nasoma chuo cha Biblia, ilikuwa 2020, 2019. Nataka niwaambie, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne ikaja tukio. Miaka 50 60 yaliyojengwa leo hakuna mengine yanagawa kwa Waislamu, yanakuwa misikiti. Kiburi. Kama leo mtu hataki kufuatilia, unanifuatiliaje bwana? Kiburi. Na Yesu anasemaje? Na wapenda wale na wale wanitafutao kwa bidii. Kwa nini asiseme tu kwamba nawapenda wale wanipendao alafu akamaliza? Kuna watu wanampenda Mungu lakini hawamtafuti. Automatically. Mtafute Mungu kwa mema. Siku ya hizi za mwisho uwe unayetimiza unabii wa wale heri. Wakati Biblia inazungumza katika kitabu cha Mathayo 24 kama sikosei pale 14 anasema kwamba watakapowaudhi, watakapowanenea maneno, furahini kwa ajili ya jina langu.
Amen.
Yaani katika mabaya, hebu mwambie Mungu ninakushukuru, lakini usiingie kwenye ubaya. Kwenye vikao vya wambea, mwambie Mungu acha hivyo vifanyike, hata kama vipewe na posho, mimi sitaki. Nabaki na nani? Na Mungu. Siku za mwisho kanisa hizi ni za hatari. Wengi watajitenga na imani wakisikiliza roho za mashetani zinazodanganya. Leo watu hawataki kuambia ukweli. Na namshukuru Mungu sana, hata katika giza totoro Mungu anainua walimu wanaoweza kuisema kweli ya Mungu na kanisa linalokusudiwa kwenda mbinguni liweze kusafiri.
Amen.
Amen. Acha kiburi. Niache kiburi, hakitanisaidia. Kama kingekuwa na furaha kiburi, Mungu angempongeza Kaini, angesema hongera kabisa, hongera, hongera kwa kumua ndugu yako, hongera. Acha kiburi, jifunze kwa Mungu, kuwa mnyenyekevu. Usifanye vita vya kiroho na Mungu, fanya vita vya kiroho na shetani. Mpendwa mwenzako, Mpende, asipopendeka mpende mpaka tone la mwisho. Stefano amekufa nyakati za siku za mwisho, lakini anatuonyesha kwamba alikuwa na ile neema. Anapigwa mawe, anasema Baba wasamehe, hawajui walitendalo. Na ndio maana mtu aliyeokoka hana mazingira ya kukaa vikao vya ajabu ajabu. Aliyeokoka maisha yake yako wapi? Aliyeokoka maisha yake yako hapa. Hata kama mataifa yanapigana, anasema hizi ni siku za mwisho, Baba nipe nguvu. Hata kama anaona kanisa limezama kwenye kupigwa na shetani, yeye anasema hata sasa wewe ni Ebeneza. Maana katika kitabu cha Wathesalonike Biblia inasema kwamba yupo azuiaye, ni huyu anayekaa masaa 24 na Mungu, ndiyo anayezuia. Hata kama mambo utayaona, Biblia inazungumza baba hatamsikiliza mtoto, mtoto hatamsikiliza baba. Yaani itakuwepo siku za mwisho ni shagarabagara. Lakini heri watakaozitambua hizo dalili. Kanisa la Mungu, ningetamani sana tuelewe tuko kwenye siku za hatari. Kuna mafundisho ambayo dhahiri kabisa yanaonyesha ni siku za mwisho. Kuna viburi tunaviona dhahiri kabisa zinaonyesha ni siku za mwisho. Kuna aina ya maisha ya watu ya wokovu. Nilifika hapo nikawaambia kwamba mimi kwa mfano, nasema kwa nia njema, mimi Mungu ametupa neema hapa Zanzibar, tuna kituo, tunasaidia miradi mbalimbali, wakulima, tunaenda maeneo mbalimbali. Lakini kama mwenyekiti wa huo mradi, mara nyingi sana nimekutana na Wakristo wachache wenye kuwapa mradi wakausimamia, lakini walio wengi ni hawa. Kwa nini? Ni waaminifu. Halafu pili, hawanaga haya. Sisi tunaweza tukakaa hapa baada ya yule, yani basi nimemsaidia tu. Basi nimemsaidia. Zamani mtu akifungua kampuni CV, mtu aliyeokoka. Lakini sasa hivi sisi wenyewe tunaandaa vitabu, sio mtu aliyeokoka. Yaani ukisema mtu aliyeokoka wote wanaweza kaingia, lakini mtu mwenye hofu ya Mungu, hapo ndipo kwenye kipengele. Kwa kusema tu mtu aliyeokoka, tena mwingine anasema mimi sio kuokoka mchungaji, ungeweka na kale kipengele anayenena kwa lugha. Sio kunena kwa lugha mchungaji, kipengele tarehe kabisa, kama ataikumbuka tarehe ya kubatizwa. Lakini Mungu anasema siku za mwisho zitakuwa ni za hatari, wengi watajitenga na imani. Leo kanisa la kiroho halijajitenga, limo mle mle, aliyepotelea humo humo, anayetafutwa huko ndani, anayetafutwa huko nje, wote wako humo humo. Kiburi ni kibaya sana, na mimi ningeomba Mungu atusaidie. Maarifa yanapoongezeka, neema na kanisa la Mungu, viburi visisomeke kwetu. Tuwe neema, tuwe manukato. Maisha yetu yakiwa madhabahuni yawe kweli, na yakiwa nje na madhabahu yawe nini? Kweli. Kweli yenu na iwe kweli. Leo angalia unaposema jamani, wangapi tuna amen, njoo kwenye utekelezaji. Fatuma. Lini mimi nimesema Fatuma? Uliowaambia amina, wamekwambia Fatuma. Alafu kingine, siku za mwisho, kwa kumalizia, siku za mwisho, siku za mwisho, Shetani atafanya kazi kubwa zaidi ndani ya kanisa. Nje ya kanisa hakutakuwa na nguvu kubwa. Ndio maana sasa hivi shetani anatengeneza nguvu ya mafundisho mabaya.
Kanisa libishwe, yani liwe na matango mwitu, liwe na vitu vya ajabu ajabu. Lakini kule ndio maana matukio, hebu ngoja, samahani watumishi wa Mungu, hongereni kwanza kukaa mbele. Malizia na hata kama mfano. Sio majina yao, lakini huyu ni Abdallah, huyu ni Christopher. Sasa bahati mbaya, Abdallah ameiba, Christopher ameiba. Jamii itamwangalia nani?
Christopher.
Eh? Kwa nini? Na wote kosa lile lile, pengine mazingira waliofanyia shida mkoa wa Magharibi ule ule. Shida inakuwa ni wapi?
Humo kweli.
Eh?
Kwenye ukweli huwa kuna wemo uongo, ili ule uongo uharibu ukweli.
Jamani, huyu ameiba nani? Abdallah. Huyu ameiba nani? Christopher. Ikija kwenye mawio, mtu mmoja anaitwa Christopher Abeli Machiu anatuhumiwa kwa kuiba kipande cha muhogo masaa ya saa 3:30 Mwanakwerekwe.
Christopher.
Wakati huo huo, taarifa ya Christopher imeshamalizika, tunakuja kwa Abdallah Unguja Kaskazini Kiwengwa. Kijana mwenye umri wa miaka 28 anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 28, jina lake Abdallah Masudi Haji, alionekana masaa kadhaa kwenye hoteli ya Neptune akiwa ameiba yeboyebo za wageni. Huyu hataangaliwa sana. Acha niwaambie, pamoja na haya yanayoendelea, kanisa matukio yake likizungumzwa inaleta hali moja ngumu sana. Ukizungumzia maisha ya Abdallah wala hakuna shida, lakini hapa sasa sisi ndio inatakiwa sasa kama mawakili wa siri za Mungu tunatakiwa tuelewe kwa nini tunaiba, kwa sababu siku za mwisho tunatimiza katika uovu. Mungu atupe neema. Samahani, sio wezi mimi na wala sio jina lako. Amen. Ninachotaka kumalizia ni hivi, ili tusifike huko, tambua dalili katika siku za mwisho na uziepuke, na uziepuke. Hebu fanya mikono namna hii, fanya tu mikono namna hii. Lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu hata katika hili Mungu bado ameona watu wake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru sana kwa ajili ya neno hili ambalo linatuhimiza siku hizi za mwisho kuishi kwa tahadhari. Dalili za nje tayari tumeziona, tunao ndugu zetu kule Kongo wanapigana, na baadhi ya mataifa wasio waaminifu wakifadhili yale matukio. Tumeona hata kule Palestina. Baba, tunaomba neema yako, lakini zaidi sana neno lako linasema katika Timotheo wa pili sura ya 3 kwamba vita hivi vitakuwa na kasi sana nyumbani mwako kwa watu wanaomjua Kristo. Zaidi umesema watu watajipenda, watu watakuwa wenye kujisifu, wenye kiburi, wasiopenda wakwao. Na haya Mungu yanaonekana. Baba, tunaomba rehema kwako. Mungu tusaidie. Yesu, tupe neema yako.
Mafuta yako yaliyo mabichi, lakini zaidi sana Mwokozi wetu, kila ajaye kwako utamtupa nje kamwe. Ondoa hasa kwenye eneo la kiburi. Mara nyingi eneo hili limeleta ukoma, limeleta madhara, limeleta hali ambayo ndani yake ni ya maumivu. Baba, tunaomba neema yako, kanisa lako liwe ikakae katikati ya maisha yetu, tukuone wewe Bwana. Kanisa lote Afrika, ulimwenguni kote, tunajikabidhi kwako, maana sisi ni taa na ni nuru, lakini zaidi sana neno lako linasema sisi ni mabalozi katika ufalme wako. Tusaidie yale yanayotamkwa duniani yasitamkwe kanisani, yakawe ndani yetu. Kila tendo lililo baya, neema yako Mungu ukatupe nguvu ya kusimama na kulikemea kwa maneno na kwa matendo na kwa shuhuda zetu za maisha. Baba, ninakushukuru kwa sababu hautatuacha nje kamwe. Neema yako iwe katikati yetu, tusaidie kwa mkono wako, tusaidie kwa baraka zako, tusaidie kwa uwepo wako. Asante kwa sababu kanisa lako liko mikononi mwako, na ukasema mbele ya Petro ambaye ulimpa mafunuo hayo kwamba juu ya kanisa hakika milango ya kuzimu, iwe ni milango ya kujipenda, iwe ni milango ya kiburi, iwe ni milango yoyote ya usaliti, Baba, isitamkwe kwetu. Asante kwa sababu wewe ni wa baraka. Bariki mtumishi wako aliyenyosha mkono huu, bariki mtumishi wako aliyesikia neno hili, bariki mtumishi wako uliyempa neema hii, ili mkono wako Bwana hatimaye tuko kwenye siku za mwisho, wakati wowote, saa yoyote, Yesu unarudi na unakuja kulichukua kanisa lako. Baba, asiwepo hata mmoja atakayeachwa, kwa sababu siku hiyo ni ya huzuni, ni siku ya mateso isiyokuwa na taarifa kusikilizwa, maana kila pande zote itakuwa ni kilio na kusaga meno, na mpinga Kristo ndipo atakapoanza. Maana hao watakuwa na Mungu. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi. Neema yako Mungu ikawe pamoja nasi. Zaidi sana ukasema kwamba siku hiyo za mwisho watu hawatataka suluhu, watu watakuwa ni wa visasi, watu watakuwa ni wa viburi, watu watarukiana, wataendeana kwa waganga, yamkini ni Wakristo. Baba, neema yako tuepushe na hizo ghadhabu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Jamani, amen. Hebu mwambie jirani yako, mwambie rafiki yangu, hebu simama tusalimiane. Ni siku za mwisho, lakini lazima.